Mpendwa mtazamaji wa MMAKA TV, leo tumetembelea pande za Buza ambako kuna kituo cha Nyegera Waitu, kituo cha kukuza vipaji vya sanaa pamoja na kuendeleza vijana wenye vipaji hivyo. Na hapa tumekutana na boss wa kikundi hicho, Tabibu Mtamba na Mungu, ambaye yeye ana mawili matatu kuhusiana na serikali. Karibu.
Asante ndugu watazamaji, mimi nijitambulishe, naitwa Abdul Ibrahimu, lakini almaarufu Dr. Ntamba na Mungu. Lakini pia najihusisha sana na masuala ya sanaa na ni mdau wa sanaa miaka mingi, ambao na kituo cha sanaa cha kukuza vipaji Tanzania. Lakini tumekuwa tunajaribu kupambana sana. Kwanza tumshukuru mama yetu Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na mawaziri ambao walikuwa wanashiriki katika michezo kwa kujaribu kuisapoti michezo. Kama waziri wa michezo na utamaduni aliongelea kwamba sasa hivi sanaa inatakiwa ianzie mtaani mpaka mkoa. Kwa kweli hii jambo limezidi kutupa moyo na kujaribu kuwatengeneza vijana, lakini mwisho wa siku vijana naona sanaa imekuwa kama ni utumwa, kwa sababu wanatumia muda mwingi kujiandaa, lakini mwisho wa siku panapokuwepo kuna jambo la kuweza kuwatangaza na kuonekana, wanakuwa kama hawajulikani, hawapo. Kwa hiyo imekuwa sanaa inabaki kwa wale wenye sanaa yao kuliko wale wanaojiandaa baadaye wapate faida kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo ambalo limekuwepo. Kwa mfano kama katika kituo changu ni miaka mingi kimekuwa kinashughulika sana katika matamasha mbalimbali, kuanzia wilaya mpaka taifa, mkoa mpaka taifa, kwa kujitoa. Na vijana wanaipenda sana sanaa, wanasema kujitoa kwetu ndio kujulikana kwetu sisi, na pia ndio kufanya sisi tuonekane ni wasanii bora katika Tanzania yetu. Lakini panapofikia kuna jambo lile angalau la matunda matunda kidogo, hata vijana wajisikie na waifurahie sanaa yao, wanakuwa wapewe nafasi. Mwisho wa siku nakuta nafasi inakuwa ni ya wale wale ambao tayari walishapata, yani mwenye nacho anazidi kujaziwa tu. Kwa hiyo hawa sasa wanaopambana mwisho wa siku wanabaki katika mazingira ya kutojua nini faida ya sanaa na ni kipi wanachokifanya ili wafaidike na sanaa yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitaka serikali tumwangalie Rais wetu Samia Suluhu Hassan, yale anayoyafanya, anavyojitoa kwenye sanaa, anavyojitoa kwenye michezo na kufanya kabisa morali ya mchezo iwepo Tanzania. Pia na viongozi wa chini waliopewa madaraka hayo basi wawe ni hivyo. Kwa mfano kama sisi katika wilaya yetu tunategemea kwamba kuna maafisa utamaduni, lakini kuna wakuu wa wilaya. Mimi ningependekeza kwamba anapoingia mkuu wa wilaya katika eneo, kwanza ajaribu kutambulishwa katika, je, katika wilaya hii na nini na nini, wana shida gani, wana mambo gani katika ambao mahitaji ambayo wanahitaji katika wilaya yake. Atembelee vikundi vya sanaa, ajue viko vingapi, lakini wenye mahitaji maalum pia kama vituo vya watoto yatima, wazee pia na vijana, ili kuhakikisha pale alipoingia aweze kutambua, kuliko atakapoletewa maelekezo kwamba bwana kuna hili, lakini katika wilaya yetu bwana kuna 1 2 3. Mwisho wa siku tunaweza tukamuona hayuko vizuri, kumbe yuko vizuri, ila wale waliompokea hawakumpa ushirikiano. Kwa hiyo hilo pia najaribu kuliongelea. Lakini kuna maofisa michezo kuanzia kata, tukiingia kwenye wilaya tunakutana na maafisa utamaduni ambao ndio wenye utamaduni wao. Wajaribu pia kuwa wanajua kwamba sisi wao wapo kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wadogo wanapanda, na wao ndio wadhamini wetu wa kuhakikisha kwamba wanaitangaza sanaa katika wilaya hadi iende mkoa. Lakini kama watakuwa wao ni wakupangiwa na baadhi ya viongozi kwamba tunatakiwa hiki, basi wajue kwamba sanaa wanaiua, na hususan katika mkoa au katika wilaya yetu ya Temeke. Hili jambo limekuwa lipo muda mwingi, halina mtu akulisemea. Lakini mimi huwa nasema kama siku Mwenyezi Mungu atanisaidia nikapata nafasi ya kualikwa hata bungeni, nafikiri kuna mambo mengi naweza nikayaongea juu ya hii jambo la hasa la sanaa. Vijana wanajituma, lakini mwisho wa siku wanaona hii si kazi, kwa sababu hawapewi nafasi pale panapowezekana kupata chochote, ila katika kujitolea ndio wanaonekana wana thamani zaidi kuliko jambo lolote.
Bwana, tumemsikia Tabibu Mtamba na Mungu anasema kama atapata nafasi ya kutinga bungeni, basi ana mengi ya kuyaeleza, ana mengi ya kuambia Watanzania na wawakilishi waliopo huko bungeni. Nadhani wote tumemsikia, huyu ni boss wa kikundi cha Nyegera Waitu ambacho kinajihusisha na ukuzaji wa vipaji vya sanaa kwa vijana. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na mchango wake ni mkubwa.
Wadau wengi wa muziki, wa filamu na ngoma tunatambua hilo. Huyu ni Dr. Tabibu Mtamba na Mungu.